Wawili mje muongee mambo ya shule. It is very unfortunate ya kwamba mambo yale tumekuwa tumeongea, kuna trend. Sasa hii naona kuna watu wananirekodi kwa simu, waende waweke social media na waandike uongo, na waweke uongo na waseme ni uongo. But let me tell you, na nitawaambia hapa as a mother, hiyo trend na hiyo barabara mumechukua, hiyo barabara mumechukua, ni vile tu watu waliambiwa high school, the street that is called I don't care leads you to a city called I wish I knew. Because let me tell you something. I am the woman rep Kiambu County today. What do I do in the office as the Mama County? As we speak, hizi checks nimekuja kuletea hawa mama. Tumezikimbiza hivi kwa sababu hata sitaki kukaa hapa sana, kwa sababu tunapeleka checks in four stations. Tuzipeleke zote saa hizi na tuende mipango ya president ya Saturday. Why have we delayed in bringing these checks? These checks ziliandikwa last year, sio? Ni za last year. But the reason why they've not been able to reach the owner ni makelele hii imekuwa kila mahali. Kisema mnapeleka checks, mnaambiwa na watu wa security, ngojeni kwanza. Tusikie situation imetulia katika Kenya. And you see now, hizo checks sio zangu mimi. Wanapewa checks that are not less than 100,000 and it is free money for empowerment. Hizo checks zinakaa kwa ofisi kwa sababu wanayouth wako pale Kiambu Town wakiimba Wamuratha must go. Na wakiimba Wamuratha must go wakiwa hapo kwa barabara, hapo ndani kwa ofisi yangu, mkienda leo, na msiseme ni uongo, nataka mkienda leo. This lady ambaye ni coordinator wa NGAAF, the last 2 days ametuletea blow dry 300, ametuletea dryers 150, ametuletea zinaitwaje hizi za kukausha hii makucha ya gel, tunaitwaje? Tunaitwaje? Nyinyi mnajua hizi tunakaa tukausha hizi makucha zinaitwaje? Umetuletea ngapi? 500. Na I'm only, what am I trying to tell you? I'm telling you kuna mambo mengi yanatendeka kwa serikali, lakini furaha yenu nyinyi imekuwa ni simu. Ushike simu, uweke AI, uandike uongo, alafu ushinde ukicelebrate. But you have a future that is yours and yours alone. And that is why the Polytechnic is here. Nimesikia wakiwaongelesha na mnawaangalia tu zile za ongeeni tu, tunasikia ni sisi tuko area, ongeeni tu. But let me tell you, tulienda juzi, tulienda Japan last year kuangalia vile vijana wa huko wanafanya after sasa CBC, tuone vile wanaweka nini za music. Watu wanajua Japan is a country of music, ndio wanatengeneza keyboard, pianos and everything. Wakati tulienda kwa institutions zao, hakuna kazi zao zinafanyangwa na mashine mpaka kutengeneza hizi keyboards, hizi trumpets zinatumiwangwa, they're very expensive, pianos. Watoto wadogo rika yenyu wamekaa katika kila mahali, hawaongei. Hiyo ndio kazi wanafanya na mikono yao. And that is the direction the world is taking. Watu wafanye kazi na mikono yao. Tumetoka hapa tukaambiwa saa hii hata kwenu kutafuta plumber kwenu ni kazi ngumu sana, lakini ukiambia vijana waende wakafanya kazi ya plumbing, mtu anaona tu ule mtu ulikuwa unaona kwenu akija kutengeneza mifereji na anafunga funga kidogo, unaona hiyo ni kazi bure sana. But the world is advancing. Unaweza kuangalia laini ya plumbing na ujipate wewe utakuja kuwa na kampuni yako ya plumbing yenye watu watajuaga plumbers wanapatikana kwa ofisi ya mtu fulani, wanakuja wanachukua watu hapo. Unaweza kuingia kwa hizi za construction. Nimekaa hapa nikasoma hii kitu nikakasirika sana, nimekasirika sana. That's why nimeamuka nikasahau nilikuwa napeana check. You people are not my business. Nikuwapata nimewapata. Na venye nimewapata nikasema wacha nikuwe mama yenu, nikasirike, niwaambie tu ukweli. Hata kama ni hizi za kujenga, na mimi najua mnakasirikaka kwa sababu niko na nyinyi kwa nyumba. Mnakasirikaka, mnasema mami makelele. Lakini wacha tupige makelele, siku moja mtakumbuka. So hata kama ni haya ya construction, mnaweza shikana mfanye hiyo course ya construction. Mshikana mkiwa vijana watano, mujiandikishe kwa kampuni hizi za serikali, muanze kuwa watu wenye wanajulikana, hata kama ni hizi vitu zinajengwa, hata kama sasa mngekuwa kwa hii affordable housing, you have a power of negotiating. But the only problem we are having with you people is that you don't want to listen.
Kila kitu mnaambiwa ni uongo. Hata saa hii hao wakimaliza kuongea ni uongo. But let me tell you, hiyo uongo sijui kwenye mumetoa ni uongo, ni uongo. Things are just moving. The world is running ahead of you. Wewe ukiongeaga tu mambo ya uongo. It's a high time you started learning. Saa hii mimi the rehabilitation center ile ilikuwa pale Wamunyu Kiambaa constituency. Saa hii mimi nimesema siwezi kufanya rehabilitation center. Why am I rehabilitating them? Why don't you find something for them to do? We want them to come for an ICT hub and then hao wengine ikuwe resource center ya kusomesha. Kama ni hao watu wa nywele unawasomesha na unawapatia hizo blow dry. Na unaweza itana watu wakuja kusoma, hawataki. Vitu kama hizi za kufanya nimeona mahali kama catering. Saa hizi sisi huyu pia ametuletea staff and dishes. Ziko kwa ofisi. Nataka kupatia nani? Nimeamua sipeani kwanza, nifanyishe watu wa three course of catering. Wakimaliza kusoma, shikaneni watu kiasi. Anzeni kitu ya catering. Muanze kujiendeleza. Next time you become a big company. Nimeona wako na mahali ya kupika keki. Wawafundishe kupika keki. Why don't you want to become the next big thing ya keki hapa Kenya? Yaani unapika kikitu watu wanaangalia waamini ni keki. Si mnazionaka kwa social media? Unajiuliza hii ni tissue. Imeonekana ni tissue, lakini ukikata unapata ni keki. Those are the things we are talking about. Yet you people are busy on phone recording ni uongo. Ni uongo. Na AI ni uongo. Then I am only telling you, you are going to be overtaken by events and by the world kwa sababu ya kujitokeza. And finally, because sitaki kuongea sana, kijana kama huyo nimeambiwa wazazi walipotea tu. Akajitokeza, akajitetea kwa chief. Wakati chief alikuja akaniambia, nikamwambia huyo mtoto nitamsomesha. Saa hizi ni kumaliza anamaliza. Mtoto huyo ameweza kujitetea. Next time akikuja atuambia anataka kwenda university akipita. Asipopita vizuri aseme anataka kwenda Kiambu Polytechnic. Mtoto huyo umpeleke. Amekwambia ameanza kutafuta future yake. Wazazi hao siku moja watamtafuta wakijua yeye ako na maisha yake. What am I telling you? Your life is in your hand. The only time unasaidiwa na wazazi wako is this time. This is the only time you are in their hands. It is the only time you have been told now go check what they are saying. Then you come and then we see what is going to happen. But at the moment, your life now is in your hands after high school. You make decisions that will make you or destroy you. No, as we speak now about this polytechnic. Juzi nilikuwa naongea na mwalimu wa Thogoto Teachers Training College, which is in Kikuyu. Thogoto Teachers Training College is in Kikuyu constituency. Na mwalimu huyu alikuwa ananiambia there is not a single teacher training there from Kiambu. Kuna wawili mimi nilipia nikapeleka huko wa Kiambu. Na akaniambia the unfortunate thing is that it is very rare kufind mtoto wa Kiambu ameenda hapo Thogoto Teachers Training College. They rarely go there. Kwa hivyo mimi nataka kuambia jambo moja. Take advantage of what is within your area. Kiambu Polytechnic iko hapa. Kiasi ya kwamba wewe ukiwa mtoto wa Ruiru, even if you come from a very poor family, ujipate ati saa zingine huna hata fare ya kwenda Kiambu. Do you know you can walk to the Polytechnic from here? Si unaweza kuwalk? Tuseme to the worst, get to the worst. Si you can walk to Kiambu? Aibu utaniongelesha. Si unaweza kutembea mpaka Kiambu? Tukitoka hapa Ruiru si unaweza tembea mpaka Polytechnic? Can you imagine watoto wengine wenye wako hapo kwa hiyo Polytechnic wanatoka Kisumu? Mtu anakaa hapo akitafuta fare ndio akuje hapa asome apate future. Na wewe uko hapa na kuangalia na kuambia sema ule mama kaunti walikuwa wanamuitaka nani? Ule Muratha. Kuja hapo hizo panganga hivi shida hapo akituambia. Siku moja utanikumbuka. Siku moja utakumbuka because your life is in your hands. The reason why the government can spend all this money to come and keep you here. Na waambie muende kwa polytechnic, muende mkasome. Wenye hawajaenda manage kwenda university, enda ukasome. Try who you want to become. Last year kuna jamaa mmoja aliniandikia message on my messenger, sio kwa simu, kwa messenger. Akaniambia anasoma Masai Mara University. Ako Masai Mara University and is just about to drop. Akaniambia mimi hunijui, lakini mimi ni wa Rari na Rari yetu Kiambu constituency. Niambie tu vile utanisaidia, na akanipea namba yake. I called him. Akaniambia vile angetaka nimsaidie amalize shule.
Then the following week kulikuwa na mkutano rally, nikamwambia nipe namba ya mama yake. Tulienda bursary rally ya mheshimiwa wa huko MP. Wakati tulikuwa tunaongea mama yake, nikauliza watu hapo, mama ya huyo mtoto ajitokeze hapa nimuone. Akajitokeza. Nikauliza watu wa rally, huyu mtoto mnamjua? Eh, mama yake ni huyu eh. Umesema asomeshwe na mama county eh. Sasa huyo mtoto tukamlipia shule. Akamaliza, amemaliza, anamaliza this week. In fact, by tomorrow he's supposed to finish kwa sababu tulimlipia shule. Reason being, where there is a will, there is a way. Kama unataka kusoma, there is going to be a way. Lakini kama umekuja tu, acha tuende huko tukae tu hapo, kama wale niliona juzi kwa TV wanatumiwa huko kwa barabara na wanasiasa, alafu wanasema sisi tulipewa tu mboka hapa hivi, tulikuwa tuna mboka hapa hivi, lakini hatujui tajiri wetu ni mgani. Si mliwaona kwa TV? Si mliona kwa TV? Hizo ndizo mboka mnataka? Mboka ya kuambiwa enda ukarushiwa Murang'a mawe. Hiyo ndio mboka unatafuta? Si unajitafutia future yako uweze kujisimamia? Wacha niache kuongea sana kwa sababu mnaweza kuanza kuniambia uongo. Ni uongo, but let me tell you. The future is in your hands. I did not come kuongea na nyinyi, I didn't even know you were here, but I have plans for the young people na tunapanga, and I can assure you, in the Kenya Kwanza administration, we have a program for the young people. It is yours to take or yours to decide otherwise. But it is in your future to believe in where we are going. And now, we now do not have Kiambu Institute of Science and Technology. We another person. Sasa hizi sio village polytechnic, sio watu walikuwa wanaenda. It is you go to that polytechnic with a focus of what you want to become. Ingia huko, hata mnaweza ambiana hapa mkiwa watatu, twende tukafanye plumbing. Alafu tukitoka tunafungua kampuni yetu ya plumbing. Muanze kujiadvertise huku social media kwenye mnaangaliaga hizo vitu, mnaangalia hiyo time yote mnaangaliaga hizo vitu za kutukanana, za AI, za pornography, sijui za nini. Sasa zikuwe mtakuwa mkiadvertise hata kwa TikTok kampuni yenu ya kutengeneza mifereji. Mtakuwa mna advertise kwa TikTok kampuni yenu ya kupika keki. Mtakuwa mna advertise kwa TikTok kampuni yenu hata ya kuasha. Everything now is possible and you can become anything that you want in this country. I'm looking forward to a time as I conclude when our young people will make proper use of TikTok. TikTok inakimbia kila mahali. But the best thing mnafanya ni kukunywa chai. Leo tunakunywa chai ya fulani. Mnakunywa chai, mnamalizia fulani, mnamharibia. Mnaingia kwa yule mwingine, mnamkunywia chai, mnamumalizia. Nafikiri hiyo pia ndiko kwa generation yetu ya kukunywiana chai na kumalizana. Then I'm only asking myself, ni wakati gani tutaanza kuwapata nyinyi mkiadvertise plumbers na mnaandika hapo specially trained in Kiambu National Polytechnic? Ikionekana tu hivyo, I am telling you, you qualify to go anywhere in the world and become what you decided to become. So the choice is yours. It is yours to take. You feel it is wrong, you feel it's a lie, it is yours to take. But I am imagining these people, the time they have spent to produce these brochures, to come and talk to you, not for themselves, they also have their children wameacha, but for your future. It is yours to take and yours to take. Mimi siko kwa programu yenu, lakini siku hizi nawaonaga nasikia damu ikienda juu, nasikia tuambiane ukweli. Na kwa sababu nyinyi mmekuwa watu wa kuambiana ukweli, wacha hata sisi tuambiane ukweli. Nimewakasirisha? Mmekasirika? Utaenda kunitoanisha huko kwa mitandao? Mtanitoanisha? Unajua hata nikiwaonaga nashtukanga kwa sababu unajua hata mlitukimbiza. Umedee mpaka mnakuja kutukimbiza kwa bunge. Na mimi ndio nilikuwa namba moja kutoka kwa bunge. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza nginya ngĩmenya mũndũ ndaritũhaga mwĩrĩ aritũhaga hakiri. Ndarĩ wa mbere kuma nilishinda mpaka Ichung'wa mwenye anakaaga hapo mbele. And I said you people are very daring. And finally, this is the last one that I want to tell you, and it is about politics. The other day, Kahariri ambaye ni, what is Kahariri? What is Kahariri in this country? Who is he? Who is Kahariri in this country? Chief of? The other day alisema wachanani na mambo ya Ruto must go. Do you know if you complete his statement what he meant? If you complete his statement, and this according to me, He meant there is a way of removing a president, and that is through elections. Any other process between uchaguzi huu na uchaguzi ule mwingine, if a president quits, who takes over? The army. When the army takes over, sio tucheke. Army ikichukua ni kupangwa na kukaakaa kwa mtaratara ingine yenye hamjawahi ona. So what are we telling ourselves? There is nothing we need in this country more than peace. The fact that sahii mlitoka kwenu mkakuja hapa msikilize vile mnaambiwa, this is the most important thing. Na hii ndio kitu ile ya maana sana ya kufanya mkiwa vijana, ku protect your future, to protect your country. Kenya imekuwa mahali mtu akiamuka unaharibu nchi yako, unaitukana, unaambia anything, but you do not have another country. Me and you have no other country. Our country is Kenya. What is going to help you? I am the Mama County of Kiambu now up to 2027 unless otherwise. So mtu ako na kabursary yako kadogo ka woman rep, hakuna mama mwingine anaweza kukupatia isipokuwa mimi. There is no other MP for Ruiru isipokuwa King'ara. There is no other governor for Kiambu isipokuwa Wamatangi. And there can never be any other president of the Republic of Kenya now other than William Ruto. So what do we do? What is the best that we can get from these people? That is what is important. Siasa ni za wanasiasa na interest zao. Interest yako ni what are we getting? Uko kwa family yenye haina uwezo na unataka kuingia kwa polytechnic. Mama County, nitasaidikaje? Nitaanza aje kuenda shule? That's what you ask me. Tuko na hema tunapeana za vikundi, mnapeanaga on what merit? What do we do to get this tent? Na ni za bure kutoka kwa serikali with 100 chairs. Kama mungeziona niwaambie tunapeana tent za 100, mungesema ni uongo, chief niliwapatia 100 na viti 100 mlilipia, si ni za bure? Hebu ambiaga hawa wakisema uongo, unaambia sasa ni ukweli, tunapeanaga viti. And that is why hamjakaa kwa jua, mungekaa kwa anyway. Asanteni sana kwa kunisikiliza na.